Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba haya mambo manne yasikuchanganye hata kama unampenda. Inawezekana upo kwenye mahusiano na mtu fulani ambaye unampenda kwa dhati, yani unahisi kwamba hauwezi ukaishi bila yeye. Ni kweli kuna mapenzi yale ya ulevi ambayo nazungumzia, lakini hata kama umelewa kwa ajili yake, yani haya mambo matano yasije yakakuchanganya, kwa sababu ukikaa vibaya utakuja kujuta maisha yako yote. Kitu cha kwanza ni ile promise ya kukuoa na kwenda kujitambulisha kwenu. Inawezekana baada ya kukupa promise, oh, I will marry you, nitakuoa, basi umekuwa ni mtu ambaye sasa umeshalewa, umeshavimba kichwa, umeshajihakikishia kwamba mtu fulani basi niko naye. Na akishakwambia hivyo, unashangaa basi anaenda anajitambulisha mara moja tu, hatoi mahali wala hakwambii ni lini ndoa itakuwa, ila anakwambia siku za karibuni tu tutaenda tutafunga ndoa. Sasa ukiangalia vizuri anaanza kukutumia, ukiangalia vibaya unashangaa kila wakati sasa anakufanya kama mke wake. Hicho ni kitu ambacho kitakuharibu dada yangu, ni kitu ambacho amekitumia kama karanga, amekurushia ili upate uhakika kwamba yupo upande wako, lakini kihalisia ukiona mwanaume amekuchanganya hivyo na kaanzisha mahusiano sasa kama mme na mke na wakati bado hajakuoa, yani jua at the end of the day atakukimbia, atakuacha na utakuja kulia na kusaga meno. Ndio maana asije akakudanganyishia na kukurushia karanga kwamba nimekupromise nitakuoa, au mdada fulani anakusema nimekupromise nitaolewa kwako. Sasa lazima uweke deadline, useme kwamba mimi labda ndani ya miezi miwili, miezi mitano, miezi sita, basi full stop. Ikishazidi hapo, huyo yawezekana hana nia na mimi, naangalia maisha yangu mengine. Maisha yako usipopanga ratiba ya maisha yako, kila mmoja atakuwa anapanga ratiba yake juu yako na anaondoka na maisha yake, na wewe unazidi kila siku kusumbuka, kutumika na kuharibiwa maisha. Lakini kitu cha pili, kujifanya anakupenda ili achote pesa. Ulishawahi kuingia kwenye mahusiano na mtu akakuonesha mahaba, au ni mwanaume au ni mwanamke, yani akufanyie kila kitu, mapenzi, mahaba, akakuchanganya akili. Sasa ukaanza kutoka kwenye hali ya uchumba, hali ya mpenzi, ukaingia kama mhudumu sasa, ni kama baba au ni kama mama, yani unatoa hadi wewe mwenyewe unajisahau. Ukiendekeza hichi kitu utafilisika, utakuta muda mwingine anabadilisha hadi akaunti za benki anamiliki yeye, utashangaa biashara anamiliki yeye, utashangaa kila kitu anakuja kumiliki, alafu wewe unabaki mikono kichwani. Usikubali kuchanganywa na mapenzi, ukatoa pesa yako, ukatoa urithi wako, ukatoa mali zako, ukamwandikisha mpenzi wako. Hiyo ni hatari, itakuua. Lakini kitu cha tatu, unashangaa anakulevya na maneno matamu ili umpe tendo la ndoa kabla ya ndoa. Sasa haya ni mambo ambayo yanawachanganya wanawake wengi. Yaani unashangaa na kwa, oh my baby, baby, I love you, I miss you, you know you are everything to me, nakupenda sana, yani you are my chocolate, mimi siwezi nikaishi bila wewe. Hayo ni maneno matamu, lakini nia yake ni nini? Ukiona anakwambia hayo maneno ili apate faida kwako, kwamba aanze kushiriki tendo la ndoa, aanze kupata pesa, aanze kufanya, yani jua hapo unachokifanya utakuja kujuta baadaye, hata kama akulevya na hayo mapenzi na hayo maneno matamu. Ukijichanganya tu kampa tendo la ndoa kabla ya kuoa, basi hiyo subiri na sahau kabisa kuja kuolewa. Lakini kitu cha nne, unashangaa anakutenga na uwepo wa Mungu. Ukiona umeingia kwenye mahusiano yoyote na mpenzi yeyote ambaye yani amekuondoa kwenye ile imani yako, amekuondoa kwenye kumtegemea Mungu, ameanza kuleta. Mimi nakumbuka kuna kaka fulani, kuna dada fulani yeye niliwahi kumcoach, yeye akasemaje kwamba baada ya kupendana na mtu fulani, mwanaume fulani, eti akawa anamkataza kuvaa nguo ndefu, akawa anamkataza kuvaa nguo zenye maadili, mara kwenda kanisani au msikitini, mara kufanya, yani ule uwepo wa Mungu akawa amemuondoa kabisa, ili aingie kwenye hali ya matatizo, hali ya dhambi, hali ya kuzidi kuumia na kuteseka. Sasa ukiwa na mpenzi wa hivyo, na maana ni mtu ambaye analenga kukuua, hana nia njema na wewe. Ndio maana lazima utumie ufahamu wa kawaida swala kwamba sio kila penzi lina upendo ndani yake, mengine ni mapenzi.